Ushaifanyaga mapenzi?
Hapana, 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 hapana.
Hujawahi?
Get ready, get ready, get ready.
Ya SMP hapa Smile Maker Presenter. Niko na chumba Zala Mentali dodo ile hapa. Mambo mzima?
Poa. Wa afya.
Mambo nipe siri moja tu. Wow, Zala Mentali. Oa, sijui yuko single huyo jamani, kama yuko single mchukue Zala Mentali. No. Ushaifanyaga mapenzi?
Sister.
Hapana, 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 hapana.
Hujawahi? Hujawahi kufanya mapenzi huyo kabisa?
Hapana, labda kuwa na boyfriend au sawa, lakini hivyo hayo madude hayo, nayaogopa.
Hujawahi kufanya mapenzi? Unaogopa nini sasa? Wakati unasikia raha.
Nayaogopa. Nilitishwa na rafiki yangu mmoja hivi alinitisha nilipokuwa sekondari, kwa hiyo niliogopa.
Alikutishaje sasa?
Aliniambia unakuwa unaumia sana sana sana, kwa hiyo niliogopa.
Acha, usituharibie mudi.
Kwa hiyo katika maisha yako yote utakaa uje kufanya mapenzi.
Labda huko baadaye baadaye, huko baadaye baadaye nitajaribu, lakini nitajaribu. Sijasema nitafanya, nitajaribu kwa sababu nilitishwa, niliambiwa nauma.
Sasa ndio vizuri sasa hivi ndio ungeanza sasa hivi ili uje kuwa mzoefu.
Ili niwe mzoefu kwamba nikiwa huko niwe nishazoea, hapana. Bora niwe huko kwamba nitakuwa ndio sijazoea, lakini nitakuwa kidogo, yani hivyo nitakuwa makini sana. Lakini sasa hivi hapana, naona kama vile nita affectiwa kisaikolojia.
Sawa. Sasa hivi uko kwenye mahusiano?
Right now, hapana, hapana.
Kweli unamkataga bwana wako mbele ya kamera?
He's not my boyfriend, sio boyfriend wangu.
Kwenye kamera watu wanakutazama.
Ndio, sio, sina, aone.
Wataiona Wa kuwashauri wale ambao wako kwenye mahusiano ambao labda hawajawahi kufanya mapenzi kama wewe.
Lakini kwa ushauri wangu wale ambao wana mapenzi, wasibezi sana kwenye mapenzi, wabezi kote kote, ila wabezi sana kwenye elimu, kwa sababu wazazi wametupa hela pale, unajua. Wazazi hawajatupa, hawajaleta, hawajakuleta wewe eti ufuate mapenzi, hapana, wamekuleta ili usome.
You get it?
Pia nawashauri wabezi sana kwenye masomo. Ndio mapenzi yapo, mapenzi raha. Unajua hakuna mtu ambaye hapendi mapenzi. Anapenda, kila mtu anapenda mapenzi. Unajua mapenzi kuna muda fulani hivi unakuwa stressed up na masomo, inabidi upate kiburudisho kidogo. Hivyo ila Enjoy, lakini sio muda wote.
Enjoy.
Yani kuna muda fulani hivi wa kuwa limit.
Limit.
Kuna muda fulani hivi wa kuwa na boyfriend wako na kuna muda wa kusoma.
Sawa dada Matifu.
Asante.
Bye.
Bye.
Ya SMP hapa Smile Maker Presenter, usahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau. Na mimi ndo yule ambaye nakusogezea vipindi vyote vya kimahusiano. Oya.
Kutana kwenye comment hapo.